Ya, kiufundi kocha ameshamaliza kazi ya kuiandaa timu katika uwanja wa mazoezi. Tulikuwepo pale uwanja wa Mao Zedong leo tukifanya mazoezi ya kuelekea mechi, lakini maandalizi mengine yanaendelea madogo madogo ndani ya kambi. Tunafanya maandalizi ya kimkakati kuwaandaa wachezaji, walimu wanaoandaa wachezaji kifikra na kuelewa mchezo, kwa sababu tayari tumeshafanya kazi ya kumsoma mpinzani, tunawafahamu JKU na tumeambiwa wanaongoza ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo sio timu nyepesi, tuna historia nao pia, tumecheza kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mpinzani anayetujua jua kiasi. So ni mechi itakuwa ngumu, lakini tumejiandaa vizuri na kila kitu kimeenda vizuri. Hapana, japo tungetamani tuwe na wachezaji wote ndani ya kikosi, lakini haiwezi kutuathiri sana kwa sababu aliyeitwa ni Beno Kakolanya, ameitwa Yusuf Kagoma, ni wachezaji muhimu, lakini timu yetu ina wachezaji wa kutosha. Tuna kikosi kikubwa sana, tuna takriban wachezaji 30 na kitu. So kila namba ina replacement yake. Katikati pale yupo Morris Chuku ambaye anaweza akacheza badala ya Yusuf Kagoma. Yupo Azizi Andabwile anaweza akacheza, yupo Mzanzibari Gego anaweza akacheza. Kwa hiyo si haba, lakini golini pia Beno Kakolanya, kuna kijana Mzanzibari Ibra Parapanda, bonge moja la golikipa, kuna Benedict Haule. So hatuna shaka hata kidogo, japo tunatamani wangekuwa sehemu ya kikosi kwa sababu umoja ni nguvu. Inaongeza hadhi ya mashindano la kwanza, inaonyesha kabisa mashindano yanakuwa. Mapinduzi Cup tuliwahi kusikia huko nyuma watu wanasema hili ni kombe, hili ni bonanza la losers. Wanasema hii ni kombe ambalo lina gundu. Maneno mengi ya dharau yalikuwa yanaelekea mashindano haya. Nadhani pia ni kwa sababu palikuwa hakuna msisitizo mkubwa, lakini sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi Wajina, Rais Handsome. Kwa sababu mimi msemaji handsome, yeye Rais handsome, wote Hussein. Anafanya kazi kubwa sana. Mmeona hata mabadiliko ya uwanja, lengo ni kukuza soka la Zanzibar, lakini pia kuongeza ushindani. Mapinduzi Cup sasa hivi prize money, zawadi ya fedha ambayo imefika sasa hivi ni milioni 100. Ligi kuu ya NBC pia bado zawadi ni milioni 100. Kwa hiyo unaona hadhi imeongezeka. Hii inaongeza chachu kwa timu kushindana. Umeona Azam amekuja full squad hapa. Simba nimeona pia wanafanya maandalizi ya kuleta full squad wachezaji muhimu. Singida tumeleta full squad iko hapa Zanzibar. So unaweza ukaona watu wanaheshimu sasa hivi mashindano haya na kiukweli inaongeza chachu na ushindani katika mashindano. Swali zuri sana. Tukija Zanzibar, hii ni mara ya pili. Tulipokuja msimu uliopita hatukuwa na malengo kabisa ya kuangalia vipaji vipya. Lakini tulikutana na vipaji vipya tukalazimika kubadilisha mbinu na mipango na kuwachukua na kuondoka nao. Hawa wakina Parapanda, hawa wakina Mukrim, hawa wakina Khalidi, hawa wakina nani mwingine wanne nimemsahau, nani? Makame, Swadakta. Hawa wote tuliwakuta hapa na hatukuwa na mpango nao, lakini kwa kazi kubwa walioifanya walitushawishi na walishawishi uongozi wa timu kuondoka nao, na sasa hivi wanatusaidia kwenye kikosi chetu. Msimu huu hatuji na malengo hayo pia, lakini lolote linaweza likatokea kwa sababu ni kipindi ambacho dirisha dogo liko wazi, na sisi kama timu pamoja kwamba tumefungiwa na FIFA, lakini tupo katika mipango ya kisha tunafunguliwa, uongozi ukifanya kazi katika eneo hilo. Kwa kama kutashawishiwa ni sawa, lakini pia sisi tunakuja kufanya tathmini ya mwaka mzima. Mwaka huu tangu umeanza Singida sio Singida ile. Singida hii imekuwa maji kubwa maji kuja. Yaani leo mnafanya vizuri, kesho mnabondwa. Si mwenendo ambao tunautaka, ni mwenendo ambao unatufikirisha sana. Kwa hiyo tumelazimika kusema tukifika Zanzibar, pamoja na kama tunaenda kwenye mashindano, lakini lazima tufanye tathmini ya msimu ya mwaka mzima ili tunapoenda Januari ambayo itakuwa ni ngwe ya pili ya mashindano ya ligi kuu, lazima tuende tukiwa tumeshajua, tumeshapata majibu ya maswali yote ambayo tunataka kujiuliza. Kwa hiyo tutajiuliza maswali na tutatoa nafasi kwa wachezaji ambao hawapati game time. Nimemsikia kocha akizungumza, atawapa game time wachezaji wote. Rotation haishi Simba na Yanga, rotation inakuja Singida pia. Kocha amesema ata rotate kuona wachezaji wana uwezo gani, kisha tutapata majibu ambayo tutaenda nao katika ligi kuu na tutafanya vizuri. Ndio hicho nilichokisema, tumeona matatizo mengi ndani ya timu msimu mzima, eti msimu mwaka mzima wa 2023 ambayo yanatufikirisha na yanaufikirisha uongozi. Kwa moja ya majibu ambayo tunayatafuta hapa ni benchi la ufundi. Kwa nini benchi letu la ufundi limekuwa lina yumba yumba? Tunapata wakocha wazuri lakini wanashindwa kuendana na kasi ya timu. Kwa mfano sasa hivi kocha wetu Ricardo Ferreira ambaye mmesikia sikia tetesi, ni kweli ameondoka kwa taarifa za awali ambazo nawapatia. Klabu itatoa taarifa rasmi hivi karibuni, lakini kwa taarifa za awali ameondoka kwa sababu si nyingine, ni kocha mwenye uwezo mzuri, lakini Singida inataka kocha anayeweza kwenda na spidi ambayo tunaitaka. Sisi spidi yetu sio ya kubaki ligi kuu tu. Spidi yetu tunataka tucheze michuano ya kimataifa tena. Tunataka tuwe na uhakika wa ushindi kwenye mechi nyingi. Ikitokea tumepoteza iwe ni jambo la ajabu kwamba tumefungwaje. Lakini sasa hivi mpaka dakika 90 zikiisha ndio unasema alhamdulillah. Sasa Singida haitaki kuwa timu ya alhamdulillah. Inataka kuwa timu ya uhakika wa kushinda katika mechi zake ili tuwe katika nafasi nzuri. Sasa hivi hata ambao wanabeti, wale ambao wanabeti sasa hivi Wanaiepuka sana kwa sababu wameshajaribu mara tatu mara nne, wanaona Singida inapoteza. Kwa hiyo tunawa disappoint watu wa namna hii, lakini pia tunajua kwa nini wanakuwa disappointed, kwa sababu timu sasa hivi haina uhakika wa 100%. Sasa hayo ni mambo ambayo tumeyafikiria, tunataka tuyarekebishe ili kabla imani ya watu haijapotea tu tumekaa nafasi nzuri. Watu wakiweka hela zao kama ni kampuni yote ya kubet, mambo yaende vizuri ili mwisho wa siku mtu akiweka hela SportPesa, kama hivyo, wadhamini wetu wakuu wa timu awe na uhakika anapata fedha kupitia timu. So tunataka tu ni chanzo cha mapato pia kwa mashabiki wetu ambao wanatuunga mkono.
Sawa, kwa kumalizia, labda huenda uwanja wenu wa CCM Liti pale kufungiwa kwa kutokidhi vigezo vya TFF pamoja na bodi ya ligi inaweza ikawa imewaathiri kwa namna moja ama nyingine mpaka sasa mpo nafasi ya 5 kwenye NBC.
Uwanja wa Uhuru umefungiwa, sidhani kama unaweza uka affect timu zozote ambazo zinachezea pale kama uwanja wake wa nyumbani. Lupaso pia imefungiwa. Kwa hiyo kama ni uwanja peke yake, hiyo ni kutafuta kisingizio. Viwanja vingi vinafungiwa kwa sababu ligi kuu sasa hivi inataka kwenda kwenye ubora wa hali ya juu. Miaka 5 nyuma uwanja ambao umefungiwa sasa hivi pengine ungecheza tu isingeonekana ni tatizo, lakini kwa sababu kuna standard ambayo ligi kuu inaiweka, TFF wanaiweka, wanataka ligi yetu iwe bora sana kwa sababu imeshatajwa namba 5, tunataka tuende namba 3, namba 2, ikiwezekana namba 1. Ni lazima miundombinu kama viwanja standard iongezeke. Kwa hiyo kilichoongezeka ni standard, sio kama uwanja ni mbovu. Standard imekuwa iko juu sana, kwa lazima tuende na hiyo standard ambao walezi wetu na viongozi wetu wa TFF wameiweka ili kufanya vizuri. Kwa hiyo sio kisingizio, tutaboresha wanavyotaka kwa mujibu wa maelekezo na kanuni mpya, lakini lazima kama timu tufanye tathmini kujua tatizo liko wapi ili tuweze kwenda vizuri.